Okay, so let's back to luxury things. Hapa namaanisha vitu vya thamani, vitu vya gharama kidogo. So last time nilikupa story kuhusiana na DJ Khaled kununua private jet, ndege binafsi. Sasa leo it's time for Africa. Yes, it's time for Africa kwa sababu wasanii kutokea West Africa, Nigeria, hapa namaanisha Rema pamoja na Burna Boy Odogwu. Sasa hichi ni kitu ambacho kimetrend siku ya jana. By the way, moja kati ya kampuni ambazo zimehusika kumuuzia Rema hizi gari, by the way, ziliposti picha ya ambatano la haya magari. Hapa namaanisha Lamborghini Urus pamoja na Mercedes Benz G63. Sasa nitakutajia bei ya gari moja moja kati ya haya, lakini kwa ujumla imeripotiwa kwamba Rema amenunua magari haya yote mawili kwa kuspend milioni 700 naira za Kinigeria. So hii hapa kwa Kitanzania tukiconvert ni kama ametumia bilioni 1 na pointi kwa kununua haya magari mawili, nikimaanisha Lamborghini ambayo ina kosti milioni 617 pointi, lakini pia hii Mercedes ina kosti zaidi ya milioni 467. Haya ni magari upande wa Rema. Sasa anakuja kwa Burna Boy ambaye yeye ameweza kushow up na kuna video inayo trend ambayo inaonekana akitembesha gari lake jipya kutokea katika kampuni ya Tesla ya tajiri Elon Musk, ambaye yeye ameweza kuspend zaidi ya milioni 200 kwa kununua gari hili ambalo ni Tesla Cybertruck. So you can see wasanii kutokea West Africa the way wanajipata every day na wanaonyesha kama kazi wanaoifanya inawalipa kinoma noma. Sitaki kumzungumzia Davido pamoja na Wizkid kwa sababu pia walitoka kununua magari katika mwaka huu unavyoanza, lakini tuachane na hao. Lakini inaonekana kabisa kwamba Nigeria muziki wao unawalipa na wana spend na wanafanya makubwa zaidi kwenye upande wa vitu vya thamani. So kwa upande wa Tanzania pia nawashauri wasanii wetu bwana, jitahidini na nyie mchangamke kwenye kununua vitu vya thamani kama hivi hapa. By the way, Venezuela, niambie msanii gani kutokea East Africa ana deserve, anastahili kuwa na gari za thamani na unahisi gari gani? Kwa mfano unaweza ukanitajia msanii mmoja afu ukaniambia ana deserve kumiliki gari gani ambalo unahisi yeye ni point yake kabisa, na kwa nini unahisi wasanii wetu wanashindwa kununua vitu kama hivi hapa kwa upande wa Tanzania? Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video, usisahau kunifollow.